Sasa kuna eschatological time, yaani nyakati za mwisho, ndio hizo zililetwa na Kristo. Kwanzia sasa Yesu alipokuja tu, the day he was born, or not only born, but the day he was conceived in the womb of Mary, ameanza kipindi kipya ambacho kinaenda pamoja na kile cha zamani, kipindi cha mwisho, eschatological time. Kwa hiyo sisi wa Kristo tunaishi nyakati mbili tofauti kwa wakati mmoja. Tunaishi kipindi cha kawaida, mtu anatuona kawaida tu, tuna struggle kama wengine, kama kuna njaa tunapata, kama kuna vita hoya tu, no, we are perhaps the first victims. This is the historical period at this chronological time ambayo ni lini, lakini Kristo amekuja kubadilisha. Sisi hatuishi hilo tu, sisi tunaishi kipindi ambacho watu wengine hawakioni, hicho cha mwisho. Sasa kwa hiyo waumini hawa wa kitabu cha Ufunuo walijua wanaishi nyakati mbili tofauti. Ule wakati wa kawaida common to every living being or living creatures which is starts with the creation, hiyo ipo kwa kila mtu. They lived in that, they cannot escape that. Wanaishi kipindi hicho na mtu ajitambue. Sasa usiishi kipindi hicho kana kwamba huna kipindi kingine. Una kipindi cha mwisho unachoishi, ni hicho tunaita ni kipindi cha mwisho, eschatological time. Eschaton manake mwisho, end time. Na Yesu alisema nyakati zimetimia, ni sasa, tubuni na kuamini Injili. Sasa ndio kipindi tunachoishi sisi wa Kristo, na hasa Mkristo ambaye anaamini. Mimi siishi kipindi kimoja. I need to be aware of that and balance. Ninaishi kipindi hiki cha kawaida kama watu wa kawaida na nini, hata kutukana is alright, okay, na fujo zilizopo ni zetu and I share with them, but also at the time, wakati huo naishi kipindi superior na najitambua kwamba ninaenda wapi. My end is I'm waiting for my Lord and the end is New Jerusalem. That is my end, mbinguni. Wengine wanaishi hawana lengo, naishi kwa ajili gani? I have to die like a rat or any creature, hata ng'ombe hapa anaishi. Kuna watu wanaishi hivyo. What will be the end for these people? They don't even consider the end, the eschaton, the telos. Kwa Mkristo ambaye anajifahamu anaishi nyakati mbili. Kuna ule wakati mwili una, ndio maana anasema watu wanasema tunampeleka kwenye nyumba yake ya milele. Sasa unapeleka nyumba yake ngowi yupi? Yule wa historia ya sasa au ngowi ambaye amekombolewa? Nyumba yake ya milele sio huko kaburini, nyumba yake ya milele ni kule mbinguni kwa baba yake. Jesus did not end in the tomb. Ukienda pale Yerusalemu kwenye kaburi unakuta mawe na upumbavu gani na masizi tupu, hakuna kitu. Wamerenew hivi karibuni. Bado natamani kwenda pale, nitakwenda huko hivi karibuni tu kwenda kuangalia wamerenew, lakini the kaburi lake pale tena lina shida kubwa, kuna controversy pale. Lipi yako matatu, lipi la Yesu? Mi niliposikia hayo nikasema ni ujinga. Yesu tena amefanya hivi makusudi, kusudi sisi tusiende kuabudu kaburi. Hayupo. Na kwaje unamtafuta mwenye uhai, mtu hai au unasema unatafuta mtu hai kwenye kaburi? Mtu mzima anakaa kaburini, mtu mwenye mzima anaishi? Hapana, wanaokaa kule makaburini wa mawafu. Yesu sio wamfu, Yesu ni mzima. Kwa hiyo mimi anatuonya kwamba maisha haya tunafunikwa sana na ya maisha ya sasa, it we call chronological time, the history, tukasahau kwamba sisi, mimi nilifurahi sana baadaye, lakini baada niliumia kwanza na lazima kufa. Niliumia sana nilipoona watu wanavyofanya pale makaburini kwa Yesu, mambo yanayofanyika pale. Niliumia na nikawa scandalized, nilikwazwa sana kweli, nasema mbele ya Mungu, niliumia sana siku ile ya Pasaka, niliumia sana. I cried myself as a priest, tena mzee senior priest, niliumia sana tena msomi, niliumia sana. Nikamwambia Kristo maana yake ni hapa. Alinijibu baada ya miaka kadhaa. I understood why he did that. Anaruhusu hilo kwa sababu mambo fulani naona yanatendeka pale, huelewi tena.
Should I believe? Is it true? It's this. Anyway, kila siku mimi nimesoma pale pale chuo kikuu cha kipapa cha Biblia section ya huku Middle East kiko pale pale, ni labda mita 300 kutoka kaburini kwa Yesu. Ninapita pale kila siku ya kila siku. Mwishowe nikaona nitazoea, itakuwa mbaya, lakini sikupata jibu, niliumia sana, lakini ni sasa hivi naelewa, nilipata majibu kwamba hataki sisi tung'ang'anie maisha ya sasa, vitu vya sasa, mbwembwe zetu, uchafu, upumbavu wetu. Anavaa, unaona, samani, mtanisamehe, lakini ndio mambo yetu. Utapade anavaa mavazi anameremeta. Mimi nimeshawaambia huku tunagombana mara nyingine, ni siri zetu. Mimi nimekuwa radical kabisa. What is this? Nakuta mavazi ya mpaka uelewe msalaba uko wapi tena, rangi mbalimbali kama wenzetu wa Luteri, huwezi kuelewa tena ni kitabu. Angalia, ni wakati huo wa Majilio, watavaa rangi nyekundu, watavaa ya nyeusi, inawekwa kitambaa cheusi, ingine mkia huku juu cha zambarau, na ingine wanaweka cha green, rangi yoyote inayopendeza, uwe attractive. The priest is not the center of the liturgy. Ndio maana mimi sipendi kuvaa nguo za rangi kwa, no, za kuattract attention. It is written, the priest must never attempt to attract the attention of the faithful. He is not the center. He is not the center of the liturgy. The center of the liturgy is Christ who is unseen. Kwa hiyo we uwe behind as much as possible. Ndio maana zamani wahudumu wa altare kuanzia Wayahudi walikuwa wanavaa nguo zisizo na rangi, kaniki nyeupe. Sasa siku hizi msalaba huku, msalaba huku, na mtanishangaza tu na wale wanaoshona, masista wanaoshona. Nimeenda kule Maua nimegombeza, wakaniambia, "Father, unasema nimeambiwa kaambia ondoa hii misi, kanaambia ni paroko ameniambia nitengeneze hivi, kaambia hii paroko huyo ningemuona ningemsema nimuulize tu misingi ya liturujia ni nini. Kwa nini tunafanya hivyo? Yesu ameacha kaburi pale, halina maana kwake, it's only a memorial souvenir, sio yeye. Kwa hiyo msiende mkulilie kaburi, yeye yuko mzima mbinguni na anatungoja. Let us hurry up kwenda huko. Kwa hiyo wale walikuwa wanafanya na kuown na kupigania kaburi, kuna OFM mwenzetu, Francisco mwenzetu ameuawa pale, nikiwa pale wamemchoma kisu kwa sababu walitaka kuongeza ile sehemu. Sasa mnapigania nini? Yesu hayupo hapa, amewatangulia Galilaya. Sasa sisi tunang'ang'ania pale kaburini. Sasa ndugu zangu, mambo ya sasa hivi yanapita. Sasa tusahau kwamba sisi tunaishi nyakati mbili tofauti. Kitabu hiki cha Ufunuo kinatukumbusha hayo. Wale waliishi wakati mgumu kweli. Kitabu kinaandikwa wakati na mwandishi, nimewaambia maandishi ya kiufunuo huwa yanatumika wakati wa mateso. Kwa hiyo the context in which this is, tunaita ni apocalyptic writings emerge is from persecution, oppression, exploitation, sufferings. Na hapo watu wanainua macho, they cannot find solution now here. Kuanzia Yeremia, kuanzia Ezekieli, they could not tell people what to do in the context of suffering, wakiwa wamekuwa deported, wameenda kule Babeli. Ezekieli atawaambia nini watu kwamba Mungu anawapenda? It's impossible. He could not find words to tell them that. It's ridiculous. Mtu umekatwa mguu unakufa, alafu unasema Mungu anakupenda sana. Be careful. Mungu anawapenda sana, amempenda kuliko sasa. Kwani kuna siku alikuwa anamchukia? Mimi nawasikia tu. I never use that. Mimi kwa mtu mwenye theolojia iliyokamilika hawezi kusema kwamba Mungu amempenda zaidi. Sinasikiaga ni namna ya watu wanasema sisi tunampenda lakini Mungu alimpenda zaidi. Kwani alipokuwa hai hakumpenda zaidi? Are you tell me that? Are you telling me that he now only after killing him, if it were to be so, baada ya kufa ndio anampenda zaidi? Tufikirie nyinyi sasa, wataalamu wangu hapa, nyinyi vichwa vikubwa na macho makubwa yanaonyesha. Niambie, niambieni sasa ndugu zangu, je, nyinyi mnavyotumia usemi huo unaoiga kwa wapagani, I'm sorry to say that, Even from the most prominent leaders of the church. Nasikia anazungumza namna hiyo. Kweli Mungu amempenda tu wakati amekufa, ndiye amempenda zaidi? Hakumpenda zaidi kwa kumuumba, hakumpenda zaidi kwa kumpa wito wa kumfuata Kristo, hakumpenda zaidi kwa kuchukua jina la Kristo, kuwa Mkristo. I think that would be better than what you are thinking of. Kwa hiyo alimpenda kabla hajazaliwa. Sasa imekuwaje mnasema amempenda zaidi? Kwa hiyo amekufa kwa sababu Mungu amempenda zaidi. Alipokuwa hai hakumpenda zaidi, amempenda sasa amekufa. What is this? Mungu amempenda zaidi kwa kufa? Please, per favore. Hiyo hakuna kitu namna hiyo, hamna. No, no. Hiyo tunamtukana Mungu eti. Mungu anapenda wafu, alimpenda akiwa hai. Pana, mimi nafikiri tunakosa maneno na tunatumia maneno ya Ayubu. Kwani inaingiaje hapo hapo? Inaingiaje hapo katika mazingira ya kifo? Unasema Bwana ametoa, Bwana ametoa, inakuwaje? Inakuwaje pale? You think better, think better. Kwa hiyo ndugu zangu, kitabu hiki ni kitabu chenye mafundisho mazito na tusikichukulie tu lightly. Kitabu hiki kinazungumzia mambo ya hukumu ya mwisho. Yanapozungumzia mahukumu ya mwisho, Wakristo wanapaswa kualika hiyo iwe kesho. If you are living a true Christian life, unapaswa sio uwe scared, sio kuanza kuhangaika na tunahukumiwa. Kesho ni siku hukumu, ni siku ya kutangazwa kwamba wewe umeshinda. Hivi hapa mimi nimesimamia mambo ya academic miaka mingi kwa chuoni, chuo kuu, nitoe ripoti kila mahali mpaka TCU huko na wapi serikalini, nitoe ripoti, na ilinisumbua sana, kazi kubwa sana. Lakini wanafunzi ndio matatizo. Unajua chuo kikuu hapa processing mpaka itoke matokeo yaonekane kwenye mtandao kwa ajili yako inachukua karibu mwezi na nusu, na finalization yake ni zaidi tena mwezi, ili iwe clean. Sasa unapata tayari wanafunzi tu, matokeo vipi father, lini matokeo, lini matokeo? Si kesho kutwa tu tutaanza mitihani, msijifai mko mbali sana, ngojeni tu tutasikia matokeo. Father, nimefanya test, vipi tutapata pepa zetu father? Sasa unapongojea pepa, kwa nini unangojea pepa? Ni kwa sababu unategemea ulifanya vizuri na matokeo yatakuwa mazuri. Sidhani kama wewe unakuja kuniuliza matokeo ya pepa yako. Now we are doing assignments and tests. They are cooking around. Na mimi nimeshatoa ma assignment yangu. Nategemea tu wanataka nisome haraka assignment mapepa 500 nasoma haraka namna gani? Sisi tunapata mateso sana, lakini ni msalaba wetu, nakubali. Sasa tunasoma na mimi nasoma kila herufi, nawaambieni sasa. Yes, yes, sitaki maheretic hapa. Unampasisha mtu kumbe ni heretic. Nasoma sasa. Ni wajibu wetu sisi, tumefundishwa hivyo watu wa Biblia, tuna kiapo chetu tofauti na masomo mengine. Sasa una mwana mwanafunzi anakuja, "Father, matokeo bado." Sasa kwa nini anauliza? Kwa sababu haogopi kupata matokeo kwa huyo, namuona tu ni kwa sababu anategemea amepasi, amepata A au B, lakini si utaona hata kaa ongea na wewe kwa muda fulani, miezi kadhaa, anakukwepa ukimpa C au sasa B flat anaweza kukuchekea kidogo, "Father, habari asubuhi," lakini ukimpa B plus, "Morning father." No. Akipata A, "Father, ujambo father, mambo mambo," ananiambia mambo mimi mzee. Anyway, the thing is sisi tunapaswa kuwa hivyo, na kitabu hiki inatuambia hivyo. Tunapaswa kufurahi kupata matokeo, tunapaswa kufurahi kwamba hakimu ametuhukumuje. Mwalimu ni hakimu, Anakupa A au B au C kwa ndani na uliofanya. Sasa kama umefanya vizuri, you enjoy getting your results, isn't it? You should not fear them. Sasa utafiga. Alafu unapenda kuona ulikosea wapi, hata kama ulipata B plus, ni ranki ya juu kabisa, unauliza kwa nini sikupata A? Unatafuta, kumbe hapa ise ni hii hapa, really hapa nimekosea. Na kama haikuwa clear kwako, unaenda kumconsult mwalimu, mwalimu, hivi imekuwaje hapa, mbona niliandika hivi? Anakuambia wewe, hebu soma ulichoandika. Unakuta ulikanyaga kanyaga na haieleweki sawa sawa. Basi anasema ni kweli, hapa ndio nikosea. You are happy to know where you erred, ni wapi umekosea, na pia ujirekebishe next time. Na hiyo ndio Mkristo. Kitabu hiki hakipaswi kumtisha Mkristo, kinapaswa kumwalika ajue Yesu anampendaje, Yesu amemtayarishia nini, amempa A au B. Kwa hiyo judgment, hukumu ya mwisho, sio hukumu ya kuogopa. Tusiye tukatishia watu huko. Kuna swali lingine kuhusu haya, manake next time napenda kuenda kwenye kitabu chenyewe, vitabu vyenyewe. Na nimewaambia kitabu cha kwanza ni kitabu cha Ezekieli. Ezekieli anayo sehemu kubwa sana anayochangia katika kitabu cha Ufunuo. Kwa hiyo nitaanzia huko mbali kwa Ezekieli. Ezekieli ana mambo ambayo yana aina ya kiufunuo, maandiko ya kiufunuo. Anazungumzia juu ya mwana wa mtu, anazungumzia mambo hayo, na hata Ezekieli mwenyewe aliitwa mwana wa mtu. Ni daima Ezekieli Mungu alimuita, na ni Mungu anamuita mara nyingi mwana wa mtu. Ish Adam, kila wakati alimuita hivyo kwa sababu Ben Adam, sio Ish Adam, Ben Adam. Kila wakati alimuita Ben Adam, akimtaka kumuita Ezekieli. Ni lugha ambayo ni ya kiufunuo, na hiyo neno hilo Ben Adam Yesu amelitumia hilo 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 ile neno hilo jina alilotumia Ezekieli, Mungu alimpa Ezekieli, nabii Ezekieli. Ezekieli ni mtu aliyekuwa na maono, na kwa hiyo tutapitia kidogo kuhusu Ezekieli, alafu tutaenda kwa Danieli. Vitabu hivi ndio heavy. Kitabu cha Danieli hicho kina sehemu kubwa kama kurudiwa. Hasa Danieli sehemu ya pili. Kitabu cha Danieli kina sehemu mbili kubwa. Sehemu ya kwanza ni sura ya kwanza mpaka ya sita. Hiyo ni sio mambo ya ufunuo, ni mambo ya kujitetea kwa waumini wa Kiyahudi waliokuwa uhamishoni, wanakuwa mfano kwa wale wanaoteseka wakati wa Wagiriki, wakati wa Makabayo. Kwa hiyo ni kitabu hicho kina, lakini kuanzia sura ya 7 mpaka sura ya 14 imejaa mafunuo, na ufunuo huo unakuja kujitokeza hata maneno yake, hata phrases, yani misemo inakuja kutokea katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, New Testament. Kwa hiyo ni kitabu muhimu pia. Nikimaliza hivyo viwili kwa haraka haraka, tutaangalia sasa kitabu cha Ufunuo wa Yohane kwa ndani, kwa undani na jinsi kilivyotungwa. Hiyo itatusaidia sasa kuwa na picha maalum, na pia kwa wale ambao watakutana hao wanao, nimetoa tu msimamo na namna ya kutazama hicho kitabu. Nimesema ukitaka kujua kitabu hiki, kwanza kujitahidi kujua maana ya hizo ishara. Kitabu hiki kinazungumzia lugha ya ishara, na huwezi kuzungumzia juu ya ujumbe wa mtu kama hujui ishara hizo zina maana gani. Na utasikia watu wanazungumzia kana kwamba anazungumzia lugha ya kawaida. No, anazungumzia lugha ya ishara. Sasa akikwambia ni Mungu, mfano malaika alikuwa na macho mbele na nyuma, maana yake nini? Macho ni nini katika Ufunuo? Macho ni nini? Ukuta anasema namba 666, wanazungumzia 666 kila saa 666. Hey, wanatumia Freemason, ni lugha za watu hapa, lakini ilikuwa na 66 maana yake nini? Kwa pale ilipotumia ile sura ya 13 aya 18 666 ana maana gani? Hiyo 66 ni nini? Ukikuta oh, walikuwa wazee wanne, the living, viumbe vinne vinavyokaa mbele ya kiti cha enzi vinne, nne maana yake nini? 40 maana yake nini?
Saba manake nini? Sita manake nini? 10, ana pembe 10 manake nini? Sasa mtu ambaye anasoma tu anazungumzia hatakuja kiumbe chenye pembe 10. Hakuna kiumbe chenye pembe 10, anazungumzia kitu kingine. Sasa sisi tunapaswa kuwa sasa, mimi ningependa nitachukua muda kiasi kuzungumzia hizi namba, numerology. Numerology ni kujifunza namba za Biblia. Anazungumzia rangi, anazungumzia mambo mengi, hata watu, akizungumzia wafalme ni kitu kingine, askari, malaika. Kuna malaika na mbalimbali hapa kwenye hichi kitabu, sio wote. Na John does not use the word angel homogeneously, azungumzia kwa namna moja. Ana maana kuna angel anayepeleka taarifa ya makanisa ni tofauti na ile angel anayepiga tarumbeta, na tofauti yake ni ana maana gani? Hilo ndio tunapenda polepole tujifunze, na baadaye unaanza kujisema kwa kujiamini kwamba nikisoma hiki kitabu naweza kuelewa ujumbe wake.